Mtakatifu ukapate kutuongoza, kwa sababu bila nguvu zako hatuwezi, kwa sababu bila uwezo wako Baba ndani yetu hatuwezi. Sisi Baba yetu ni kusema jioni ya leo ni asante kwa umbali huu Baba. Tulikuwa na ordination na Baba tulikuona, tunasema ni asante. Tulikuwa na anniversary na Baba tulikuona, tunasema ni asante. Hata jioni ya leo tunasema ni asante, kwa maana Baba utakuwa pamoja nasi. Wakati Baba kiongozi wetu anapokuja, Baba pata tu kumtumia kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen and amen.
Bwana asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amekuwa mwema, amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo, amekuwa rafiki wa karibu. Nami namshukuru na muinua kwa umbali huu. Kwa majina naitwa Deacon Caro na mimi ndio kiongozi siku ya leo. Nataka tusome neno katika Psalms 86 verses 15. Lakini wewe Bwana umungu wa rehema na neema, uvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Jioni ya leo nataka tuende mbele za Mungu, tushukuru, tuambie Bwana, Bwana tusaidie tuwe na rehema, atupe neema yake, atupe uvumilivu wake katika jina la Yesu. Maana katika safari ya wokovu changamoto ni mingi. Tunahitaji uvumilivu, tunahitaji neema ya Bwana, tunahitaji nguvu za Mungu ziwe juu yetu ndiposa tuweze kuendelea na safari ya wokovu, na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. So kila mtu aende mbele za Bwana, tushukuru Mungu, tushukuru Mungu, tujiombee, tuambie Mungu ni asanti maana ametulinda wiki mzima. Tuambie Mungu atupe rehema, atupe neema, atupe nguvu zake ndiposa tuweze kuendelea na safari ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa ajabu, tunakushukuru, tunakuinua jioni ya leo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe, mfalme aishiye milele Jehova. Jioni ya leo tumekuja katika nyumba yako ili tukuinue. Jioni ya leo tumekuja katika nyumba yako ili tukuabudu mfalme. Asante kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Bwana, umetenda mema katika maisha yetu. Umetuhifadhi Jehova, wiki mzima umekuwa mwaminifu. Umetuepusha na mambo mengi mfalme wa ajabu. Nasi hatuna budi ila kuja katika nyumba yako na kukuinua na kusema ni asanti kwa sababu ya neema yako. Mfalme, mahali tumefika sio nguvu zetu, sio uwezo wetu mfalme aishie milele Bwana, bali ni neema yako mfalme ndio imetufikisha hapa tumefika. Nasi tunakuinua jioni ya leo, nasi tunakuabudu jioni ya leo mfalme, tukisema ya kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa za mioyo yetu jioni ya leo, pokea shukurani za mioyo yetu mfalme, maana ni wewe umetenda haya yote Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Jioni ya leo tunanyenyekea katika kiti chako cha enzi Bwana. Tunajua tumenena, tumewaza, tumetenda kinyume cha mapenzi yako mfalme. Hata mengine tulifaa tufanye lakini hatukutenda Jehova. Tunatubu jioni ya leo mfalme, kila aina ya dhambi ambayo tumetenda mfalme. Chunguza moyo yetu jioni ya leo, chunguza mawazo yetu mfalme aishie milele, na chochote kile tumetenda kinyume cha mapenzi yako Bwana, tunatubu jioni ya leo. Tusamehe mfalme wa Israeli, tusamehe Mungu waishie milele Bwana. Tuoshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Mfalme, tunakuinua, mfalme tunakuabudu, mfalme tunaliinua jina lako tukisema ya kwamba hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa zetu Jehova, pokea shukurani zetu katika jina la Yesu Kristo. Umetenda mema Bwana, umetenda mema mfalme, umekuwa mwaminifu, umetenda makuu mfalme. Tuseme nini jioni ya leo bali ni kukushukuru Bwana, bali ni kuliinua jina lako na kusema ya kwamba unastahili, unastahili mfalme. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Jehova. Wewe ndio umeinuliwa juu sana mfalme, kando na wewe hakuna Mungu mwingine. Wacha sifa zetu jioni ya leo zikurudie, wacha shukurani zetu Bwana zikurudie katika jina la Yesu Kristo. Asante hata kwa sababu ya siku ya leo Bwana, tumekuja katika nyumba yako mfalme Ili tuseme ni asanti, ili tukuinua na tukushukuru. Bwana, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukawa pamoja nasi Jehova, maana bila wewe hatutaweza, bila nguvu zako Bwana hatutaweza, bila neema yako Mfalme hatutaweza. Ndiposa tunaomba neema yako jioni ya leo Bwana ikawa pamoja nasi tunapoanza ibada hii. Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Tunaalika nguvu zako mahali hapa Mfalme. Kutana na kila mmoja wetu Baba, kutana na kila mmoja wetu Mfalme, na ukakutana na haja za mioyo yetu, ukaweza kututimizia kadri ya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wewe ni mwema, Bwana wewe ni mwaminifu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova, hatuna Mungu mwingine. Ndiposa tumekukimbilia jioni ya leo Bwana, Bwana, ili tusiaibike. Kutana nasi Jehova katika jina la Yesu Kristo. Asante hata kwa sababu ya kanisa lako Bwana, tumeona ukitenda mema, umekuwa mwaminifu Bwana. Jioni ya leo tuseme nini tukiwa mbele zako Bwana, ila ni kuliinua jina lako na kusema ni asanti Bwana. Tulikuita, tulikuja katika haya madhabahu Bwana, tukakuita, na hakika Bwana umejibu maombi. Bwana pokea sifa, Bwana pokea shukurani. Asante kwa huo mwaka mzima Bwana, tulipokuwa tukianza Jehova, tulikuitisha wazee katika kanisa hili Bwana. Ni asante maana ulileta wazee Bwana, tulikuitisha wamama, mfalme wa ajabu umewaleta Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, tunasema ni asante hata kwa sababu ya wanarika Mfalme Bwana, tuliwaitisha katika nyumba yako na hakika Bwana umewaleta. Asante hata kwa sababu ya watoto wa Sunday school Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu uliusikia maombi yetu na ukajibu Baba, na ukajibu Mfalme. Siseme nini jioni ya leo, ila ni kukushukuru, ila ni kukuinua na kusema ni asante. Endelea kutembea nasi Bwana, endelea kutembea nasi kama kanisa. Hatutaki kujiongoza Bwana, hatutaki kuongozwa na fikira zetu, bali tunaomba Bwana kuongozwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, maana tukijiongoza Bwana, oh, tutashindwa. Tukijiongoza hatutaweza Mfalme. Ndiposa tunaomba kuongozwa na wewe. Tuongoze Mfalme, ongoza kanisa lako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi. Jehova tunakushukuru. Jehova tunakuinua hata kwa sababu ya watumishi wako. Jioni ya leo tunawakabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu ya Reverend Sami na Pastor Esther. Jehova tunawakabidhi mikononi mwako. Tunawaombea neema yako Bwana ikawa juu yao Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu umewabariki Mfalme, unaenda kuwainua Jehova, unaenda kuwatoa kutoka kiwango kimoja hadi kingine, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ya kazi umewaaminia Bwana. Ninawaombea neema yako Bwana, ninaombea maarifa yako Bwana, wanapolisha kondoo zako Bwana, wacha neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo. Wabariki wanapotoka na wanaporudi Bwana, bariki kazi ya mikono yao Mfalme, bariki hata familia yao Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amekuwa baraka katika maisha yetu, wametenda mema Mfalme Bwana, nao wakumbuke jioni ya leo Bwana, wainue, kutana na haja za mioyo yao jioni ya leo, na ukaweze kuwatimizia kadri ya mapenzi yako, kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante Mfalme wa Israeli. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua tukisema ni asante na unastahili Bwana. Jioni ya leo tunaomba Bwana tukapungue na wewe ukaongezeke katika maisha yetu. Tunaomba kuongozwa na wewe Jehova Katika safari ya wokovu Bwana, tunaomba kuongozwa na wewe. Hatutaki kujiongoza Bwana, hatutaki kuongozwa na fikira zetu. Tunakataa kuongozwa na mwili huu, bali tunaomba Jehova utuongoze katika jina la Yesu Kristo. Wacha neema yako Bwana ikatutoshe. Wacha neema yako Bwana ikawa juu yetu. Bwana, tupe uvumilivu utokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe Mfalme. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Wewe peke yako ndiye Mungu ambao umeinuliwa juu sana. Tunakushukuru, tunakuinua, tukisema ni asanti, asanti Jehova. Tuongoze katika ibada hii Bwana. Tunaalika uwepo wako ukawa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Asanti mfalme wa ajabu. Asanti Mungu aishie milele Bwana. Tunakabidhi kila jambo mikononi mwako Bwana. Nena na mioyo yetu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asanti mfalme wa Israeli. Asanti Mungu aishie milele Bwana. Tunakuinua, tunakuabudu, tukisema ya kwamba unastahili na hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa zetu na shukurani, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen, amen. Karibuni praise and worship.
Father, we give you glory this evening. We thank you. We are so humbled before your presence, Jesus. There is no one like you, Lord. Father, we thank you. Father, we thank you, Jesus. Tunakuinua Bwana. Hallelujah. Tunakuinua Bwana. Amina. Tunakuabudu Bwana. Hallelujah. Tunakuabudu Bwana. Amina. Yeah. Tunakuabudu Bwana. Hallelujah. Tunakuabudu Bwana. Amin. Tumwambie sote tunakuabudu, tunakuabudu Bwana. Yeah. Tunakuabudu Yesu. Yeah. Tunakuabudu. Hallelujah. Tunakuabudu, tunakuabudu. Shededebo shadia mabaya. Tunakuinua. Hallelujah. Tunakuinua jioni ya leo, tunakuinua Bwana. Amina. Tunakuabudu Yesu we, tunakuabudu. Amina. Tunakuabudu Bwana. Sheria. Tunakuabudu. Yeah. Unaweza inua sauti yako mwabudu Yesu mahali hapa. Tunakuinua Yesu, wewe ni mwema.
Zelelebo Tunakuinua Yesu wewe. Yesu wewe. Yesu wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili
Unastahili kuabudiwa.
Yesu
Unastahili, unastahili kuabudiwa.
Unastahili,
Unastahili,
unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Yeye unastahili,
Yesu,
unastahili, unastahili.
Unastahili,
Sijaona, sijaona kama wewe.
Una nguvu namna hii.
Sijaona
kama wewe. Una nguvu namna hii.
Sijaona,
Sijaona kama wewe.
Una nguvu namna hii.
Nguvu namna hii.
Jehova,
Sijaona kama wewe.
Kama wewe.
Nguvu namna hii.
Unastahili
Unastahili kuabudiwa.
Bwana.
Unastahili, Yesu. Unastahili kuabudiwa.
Nani kama wewe? Hakuna kama wewe.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu. Bwana.
Unastahili
Unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili
Unastahili, unastahili, unastahili,
Unastahili Yesu.
Unastahili kuwa. Inua sauti yako, mwambie Yesu, unastahili.
Unastahili kuabudiwa.
Yeah.
Unastahili
Yeah.
Yesu.
Bwana, unaweza ukamwinua Yesu jioni ya leo, mwambie unastahili Yesu wewe. Yeah. Selelele shalia na palie yanane iye aiye sheliye na nane. Oh, Bwana, Bwana Yesu wewe, Yesu wewe unastahili kuinuliwa, unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa. Mtu mmoja mwinue Bwana mahali hapa, mwinue Yesu. Aye. Unastahili sifa za mioyo yetu. Yeah, Yesu wewe. Kanisa, tumwinue Yesu mahali hapa. Biblia inasema mshukuru Bwana kwa maana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Mwambie Yesu tunakushukuru jioni ya leo. Jioni hii Bwana tunakupa sifa Bwana. Jioni hii kina mama, vijana, wazee tumeungana tena Bwana tukikupa sifa wewe Yesu. Come on, somebody pray in this place. Somebody pray. Mwinue Bwana. Mtu.
Mmoja aombe mahali hapa, mwinue Yesu. Zelebo salialialienana. Tunakuinua Yesu wewe, tunakuabudu Yesu wewe, unastahili sifa za mioyo yetu wewe, hakuna kama wewe Bwana. Inua sauti yako mwabudu Yesu. Inua sauti yako umpe sifa Yesu. Sijui mangapi amekufanyia mchana huu, sijui mangapi amekufanyia kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, even today Friday. Just lift your voice, lift your voice wherever you are and thank Jesus in this place. Father, we bless your name, we bless your name. You are worthy to be praised, Jesus. You are worthy, you deserve all the praise. Woo. You deserve all the worship. You deserve our worship, Jesus. Somebody lift Jesus in this place. Unastahili. Somebody thank Jesus in this place. Somebody pray. Somebody worship. Somebody worship. Shedeniane. Shedeniane. Zedebosananianie. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Mwambie Yesu, kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
Kama sio wewe,
Kama sio wewe,
ningekuwa wapi? Umejawa Bwana, umejawa na rehema. Umejawa na rehema. Na rehema. Umejawa na rehema. Umejawa na rehema. Kama sio wewe,
Kama sio wewe,
say, ningekuwa kama sio rehema zako,
kama sio
umejawa na rehema, umejawa na rehema.
Tele.
Kwa sauti zetu tu,
Umejawa na rehema, Neema tele.
inua sauti yako, mwambie Yesu. Just lift your voice. Ume na rehema. Yes, Lord. Yes, Lord. We thank you for your mercy. We thank you for your goodness, Jesus. We thank you for your favor. Kuna mtu yuko mahali hapa azishukuru rehema za Bwana. Mwambie Yesu, asante kwa rehema, asante kwa wema, asante kwa kibali. Si nguvu zangu bali ni mkono wako Bwana.
Si wewe, tungeenda wapi sisi? Kama sio mkono wako, tungeitwa kina nani sisi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi? Ah! Kama si wewe, woo, ningekuwa wapi mimi? Jesus. Kama sio wewe Jesus, Yesu, wewe umejawa rehema, wewe umejawa utukufu Bwana. Hey. Hey. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu. Aya, nipe na roho wako awe ndani yangu, sina mwingine, sina mwingine. Mwambie Bwana, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine,
Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina
sina mwingine,
sina mwingine, sina
Sina
mwingine, sina mwingine, sina mwingine,
Kama wewe,
sina mwingine,
sina
sina mwingine, sina mwingine.
Come on, somebody give him praise. Give Jesus praise. He deserves it. Woo! Woo! Hallelujah.
Hallelujah. We want to praise Jesus.
Amen.
I want to ready to praise the Lord this evening. So before we praise Jesus, I want somebody to just walk around and tell somebody, welcome so much in the miracle service this evening. And you're blessed to be in the house of Jesus. Just walk around and tell somebody, karibu sana, karibu sana. Hallelujah. Hallelujah. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Hallelujah, hallelujah.
Hey. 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 Tune it, hit it. Hey. Jehovah, you are. Jehovah. Jehovah. We love you, Lord. Hey, my healer. Jehovah. Hey, Jehovah. Jehovah. Hey, my healer. Jehovah. Jehovah, we love you, Jesus. Woo!
Bwana asifiwe. Tuwashangilie praise and worship, wametupeleka vizuri. Mbarikiwe na Mungu aendelee kuwatenda mema. Kwa wakati huu nitakaribisha Pastor Shadrack ili akuje atukaribishie mnenaji na amuombee katika jina la Yesu Kristo. Asante. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kama uko na furaha hebu nifanyie hivi. Haleluya. Nataka tu wakati mwema umefika wa kusikia neno, na ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Joseph ili akasonge mbele, na nitapata na kuomba. Tuombe kanisa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako jioni ya leo. Tuko na kila sababu ya kusema kana kwamba wewe ni Mungu katika maisha yetu. Umetulinda, umetuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Wengine wetu tulikuwa mahali hapa Jumapili na umetukusanyisha tena siku ya leo mahali hapa na tunakushukuru. Inuliwa, tukuka Mfalme, imegharimu mkono wako, sio kwa nguvu zetu, bali Jehova Jireh tunasimama na tunasema kana kwamba imegharimu nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Sante ni kwa sababu ya wakati wema kama huu ambao umefika, umetupa kuwa katika nyumba yako Jehova, jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na neno lako linasema kana kwamba Jehovah God that you don't gather your people in vain. And I know, Jehovah God, where your people gather there must be a conception. And I know, Jehovah God, there must be a word that Lord you've prepared for us to hear. And now, Lord, as you are going to usher in your servant, I pray in the name of Jesus Christ, everlasting God, the Lord, you may have your way. The Lord Spirit of the living God shall move around this place, shall take over in the name of Jesus, everlasting God. And you shall speak unto us that whatever you had prepared for us to hear, in the name of Jesus, everlasting God, for there is none like you. How I pray for your servant, the Lord God, you are going to use him. In the name of Jesus Christ, I declare that he may decrease, that you may increase in him. In the name of Jesus, that Lord, your Holy Spirit may touch his tongue. And Lord, my Father, to utter that which you want us to hear for your great Lord Jehovah. Now, Lord, I declare and I decree that, my Father, that the devil that has got no power in this place. And now, Lord, as you are going to hear your word, we pray, Jehovah God, your presence to be with us. And that is through the name of Jesus Christ, I pray, trusting and believing. Everyone to say, amen. Karibu sana, mtumishi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Greet somebody kwa niaba yangu. Salimia mtu tu. Na labda kama mjuani, jua anaitwa nani. The verse says that how can two walk together unless they agree? Asante sana Pastor Shadrack na pia praise and worship kwa kutuongoza vizuri. Mungu awabariki zaidi. Maybe kwa wageni wetu, I'm Pastor Joseph na nimeokoka na Yesu ni Bwana maishani mwangu. This very evening I really thank the Lord for For the privilege that He has honored us with to be in His presence. Na twashukuru Mungu kwa maana amekuwa nasi na tunazidi kumuona akiwa Mungu katika maisha yetu. I wish to, or ningependa kunena tu kwa dakika chache the word of God, then we shall pray together, and I believe that God shall bless us this very evening. Bwana asifiwe. I know that at some point kuna nyakati unahisi njaa na unatafuta chakula unakula. Now we have now come to a point of feasting in the word of God, and I believe that we shall be blessed in Jesus' name. I know many are times that we go through, I and you, and even the people that are watching us here. You go through tough moments, difficult seasons. You go through struggles, the period of sickness. You go through period of lack, rejection. But as believers, we should not lift anything beyond the name of Jesus. Ama, whatever thing that you are going through should not be lifted beyond the name of Jesus. Any situation, any challenge that maybe that you are facing, it is not allowed to go beyond the name of Jesus. Don't lift anything. Don't lift that circumstance beyond the name of Jesus. And this very evening, I wish to speak to us about trusting God in the midst of storms. Ama kumwamini Mungu katikati ya ghadhabu. Trusting God in the midst of storms. I know that there are challenges that we usually go through. Mambo ingine ni zito sana ya kuumiza moyo. But it is through these challenges that God builds our faith and our trust in Him. We become the greater men. Tunakuwa watu na ambao wamenolewa, watu na ambao wamesimama thabiti. Because not every challenge that comes in your life, that it is meant to destroy you, that it is meant to kill you. But God is lifted through such. Ile wakati na ambapo unapitia hali ngumu, God is usually, after the challenge, God is usually lifted. Unaambia watu kuna hali na ambayo mimi nilipitia na Mungu amenisaidia akanishika mkono. There are times that we pass through storms, through dark seasons that tend to challenge our faith, challenge our salvation, and of course, our lives are set in danger when such periods or seasons come in your life. Wewe unategemea nani? Where do you fix your eyes unto? Unaweka macho yako kwa nani? Because sitakwambia ati ukiwa kwa kanisa ya kwamba that you are in the safe side. Challenges will come in your life. Bwana asifiwe. And at some point, I know you turn to friends. Even if you are married, you turn to your spouse. If you are rich enough, unaanza kusema hii pesa niko nazo itanisaidia kuniondoa hapa. But that is not the case. Bwana asifiwe. If I can define what is a storm from what you can understand, it is a violent disturbance of atmosphere, typically involving strong winds, heavy rain, thunder, lightning. But as much as spirituality is concerned, when we talk about storm, it is a time of trial, time of trouble, crisis in your life. A period that is filled with difficulty, uncertainty and fear. Bwana asifiwe. Nyakati na ambazo unapitia hali ya magonjwa, hali ya kupoteza, hali ya being persecuted, all those seasons, they come in your life. Bwana asifiwe. And that's why I want to bring this message from the book of Luke, chapter 8, kutoka pale Luka, kifungu kile cha 8 from verse 22 to 25. Luka, the word says, one day Jesus said to his disciples, "Let us go over to the other side of the lake." So they got into a boat and set out.
As they sailed, he fell asleep. A squall came down on the lake, so that the boat was being swamped, and they were in great danger. The disciples went and woke him, saying, "Master, Master, we are going to drown." He got up and rebuked the wind and the raging waters. The storm subsided and all was calm. Let us read together. Where is your faith? He asked his disciples. In fear and amazement, they asked one another, "Who is this? He commands even the winds." He commands even the winds and the water, and they obey him. Bwana asifiwe. The disciples, they were in Christ's obedience. The Bible says, na Yesu akawaambia, tuvuke ng'ambo ile ingine. There could be any other day that I could talk of. But today and now, I want to speak about this specific day that Jesus told his disciples. Na tuvuke ile ng'ambo ingine. The Bible says now as they were crossing, Yesu na akaweza kulala. Because you see that Jesus had the divine nature and the spiritual nature. Alikuwa na the man, the humanity, he had the humanity in him. Bwana asifiwe. Na akaweza kulala. Na Biblia inasema ya kwamba katika ile hali nao mawimbi ikaweza kutokea ama dhoruba ikaweza kutokea walipokuwa wakivuka ile ng'ambo ingine. The disciples were in great danger. Wakashtuka, wakaanza kuwa na wasiwasi. Wakaenda wakamwamsha, "Master, Master, we are perishing." Other verses say, mwandishi Mark says that, "Teacher, do you even care that we are being drowned? Hujali tunaangamia." So what do I mean? Being in the church, being in the obedient to the will of God does not guarantee you an opportunity not to face challenges, not to go through storms. Kuwa umeokoka, hiyo sio tiketi ya kwamba that hautapitana, hautapatana na changamoto. I've come to strengthen someone's faith. Kuwa umeokoka haimaanishi ati ya kwamba ati hautangojeka. Kuwa umejazwa na Roho haimaanishi ya kwamba that you are in the safe side. Wanafunzi wakati Yesu Kristo, "Let us go over to the other side of the lake." They were in Christ's obedience, serving praise and worship, serving in where? Kwa vyombo, kutumika mahali unatumika, as chairlady, as deacon, kama mzee, hiyo sio tiketi ya kwamba you are in the uko katika area mzuri, ama sio tiketi ya kwamba hautapatana na changamoto. Bwana asifiwe. But the confidence that we have is that we have Christ with us. Hata mambo kama yakitokea, hata kama challenge zikiinuka, we have Christ with us. Wewe kama chombo una Yesu Kristo na ambaye anakusaidia kuvuka ama kusaidia kupitana na kila hali yote na ambayo inainuka katika maisha yako. Bwana asifiwe. So being in Christ's obedience or being the follower of Christ, that is not a guarantee ya kwamba hautapatana na changamoto. Some storms will come unexpected. The disciples did not expect whether watapatana na hii hali. Hakuwatarajia ya kwamba they will face through such. Hawakutarajia ya kwamba some things will even come without even signal. Some things will come in your life. They didn't expect such thing. Bwana asifiwe. So tests and hardships usually at some point come without warning. Waliweza kuwa katika hofu. Wakaona kana kwamba ni kama chombo kina, Biblia inasema ya kwamba, nipe Kiswahili, ya kwamba na chombo kikaanza kujaa maji. Na vile vile wakaweza kupatwa na hofu. The more you fix on what is disturbing you, the more your faith declines. The more your faith goes down. Ile wakati unaanza kuangalia the problem, unaanza, the Bible says siku hiyo kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke. One where it says pale around verse 37 somewhere there. Nipe na Kiswahili tu. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga mashua hata ikaanza kufanya nini? Ikaanza kujaa maji. We have Christ with us. Kama kile chombo kilimbeba Yesu, Kama hakikuzama, hata hautazama. Even though these things will come in your life, hautazama. You may say, Pastor, why are these things happening in my life? Some things God will allow them to come in your life so that His glory will be manifested. Alifanya moyo wa Farao. Give me Exodus this chapter 14 and verse 4. Akaufanya kuwa mgumu so that his glory can be manifested. It is through these storms that God is revealed. That at the end of every storm, Mungu anajulikana kwamba ni Mungu. Bwana asifiwe. Watu wanajua kana kwamba the Bible says that, and I will harden. Let us read together. What does that say? And through Pharaoh. So there are things that God will allow them to come in your life to sharpen your faith. Mungu hataki watu ambao wako na imani kidogo kidogo. Kama Mungu alisaidia wengine, even for your case, atakusaidia. Na hakuna lile na ambalo ni ngumu. Nothing that is difficult before God. And no challenge, no situation that is allowed to go beyond the power of God. No storms that has authority as the power beyond Christ. The disciples turned to Jesus. Wakamgeukia Yesu, they cried out. At some point, you turn to your friend. There are people that will say that I depend on you 100% when things happen. Hawa watu wanakuangusha sana. Wakamwita Yesu, we are perishing. Oh Jesus, have mercy on us. Na Yesu akaweza kukemea ule upepo na ukaweza kumtii. So Jesus has the authority. He has the command over whatever situation that you are going through. I say today that God has command over whatever situation that you are going through. He has authority over your family. He has authority over whatever situation. He has the power over the death, the power over demons, diseases. Na hakuna kile na ambacho kina nguvu ya kupita nguvu za Yesu Kristo. Wao waliweza kuangalia, wakaanza kuwa na hofu. Yesu akaamka akakemea upepo na mawimbi na yakatulia. Now there was calmness. Aliwauliza, where is your faith? Kuna watu imani yao ni kidogo. Tu vitu tukitokea mtu ni huyo tanga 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 tanga, anatafuta wale waganga wakubwa wakubwa. Wale unasema wale wahubiri. Wengine wa imani yao ni kidogo sana. Where is your faith? Because I can't tell you that these things will never happen in your life. Imani yako iko wapi? Fix your eyes unto Jesus. Don't lose focus. It is God who is sharpening you through such. Hakuna ugonjwa ambao uko na mamlaka zaidi kuliko Mungu wetu. Instead of praising their panic, Jesus challenged their lack of faith. Where is your faith, you guys? Imani yenu iko wapi? Where do we need to trust in God? Kwa sababu Mungu anayo nguvu kuliko kila hali. Hakuna hali na ambayo imemshinda Yesu Kristo. Mahali alienda alifanyika nuru, akafanyika nguvu, akafanyika msaada. Even for your case, God is able. Bwana asifiwe. Mungu anaweza yote. He is present with us. He is present in the storm. Wewe kama chombo kile na ambacho kilimbeba Yesu, hautazama. You can't have Christ and mambo ifanyike hivyo. God will never allow that. Hautazama. It is only when you fix your eyes unto him and you turn unto the Lord, naye atakusaidia. Bwana asifiwe. He is the help to the helpless. He is the burden lifter. The Bible says that cast your burdens unto thee, for he cares for you. He knows what is happening. He has a way out for that situation. He has a command and authority over everything that is happening in your life. Kama mawimbi alimtii Yesu Kristo, even whatever thing that you are going through, Mungu ana mamlaka. Yesu ana mamlaka kuliko hiyo hali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza, unaweza, una emo e unaweza e Mwokozi, e unaweza. Oh, ah, yeah, yeah, mo.
E Mwokozi. Every challenging situation that you go through, I say now that it should help you to grow stronger in your faith and become bold in spirit. No storm that is allowed to go beyond the mighty power of God. There are storms that are meant to destroy. There are storms that come in your life, but I say that they will not destroy you. Kile na ambacho kitainuka kupigana nawe hakitakuangusha, kwa sababu una Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. God is able and he has the power and authority over whatever thing that is happening in your life. Allow not the storm to sink your faith. Kuna watu mambo kama mazito mazito yakitokea, watu inakaa imani imepungua. Kama ulikuwa unaomba, nguvu za kuomba zinaenda zikishuka, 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 kwa sababu kazi ya shetani kukuangusha. Vitu zinakuja zinakushusha, zinakuwa hata maombi ya dakika 5, hata maombi ya chakula inakushinda. But I pray for you all that God shall help you. You shall not be defeated in the name of Jesus. Everything that has been lifted in your life, it must hear the voice of God in Jesus' name. It doesn't matter the disease, whatever challenge that you have gone through, I say that you shall come out powerful. Your faith shall be lifted beyond the limit. You shall proclaim the goodness of the Lord. Hallelujah. Nothing that shall go beyond the power of God. Kama mawimbi yalimtii Yesu Kristo. Even for your case, God is able to deliver you from whatever thing that you are going through. Bwana asifiwe. Ndiposa mwimbaji akasema, nisizame Yesu uniokoe, nisizame, yeah, nisizame, oh, nisizame, yeah. I request praise and worship come here, we pray together, then we finish up. Nisizame, nisizame, oh, nisizame, oh, nisizame, oh, nisizame. Yeah. We can't be upset. Nisizame. We can't be upset. Whoa. Nisizame. Yeah. Nisizame. Yeah. Nisizame. Yeah. Nisizame. Whoa. Yeah. Nisizame Yesu uniokoe. Nisizame Yeah. Nisizame. Oh. Nisizame. Yeah. I want to pray with somebody. You are there, you are saying that ninapitia hali nzito kama hii. I want to pray with you as I believe that God shall do something in your life, shall deliver your family, shall deliver your case. He is knowing for whatever thing, anything that is happening in your life, anajua. Just lift your hand wherever you are. Hata wale mnatutazama kule online. Just believe that God shall work out for your situation in Jesus' name. Anybody that is here, I want to pray. Don't just joke around. When God gives people message, don't think that I sit down, I pray and I pray about the message. You are there. I just pray with you in Jesus' name. Lord, I thank you because of your word that you have spoken to us this very evening. Baba, nashukuru kwa maana Mungu tumesikia kutoka kwa neno lako Jehovah. And I pray for your people this very evening. I pray the Lord that you may deliver them from whatever situation the Lord that they are going through. It doesn't matter whatever thing that has been lifted in their life. I know the Lord that you are above everything.
And your power is above everything. I pray, ponya huyu mama, ponya huyu kijana katika jina la Yesu Kristo. Ponya hii ndoa, mfalme Bwana. Wacha amani yako mfalme ikapatikane katika jina la Yesu Kristo. We give you the praise and Lord, we honor you, for great is your name, my Father. I dishonor every spirit and every power that is lifted, my Father, against your will in Jesus' mighty name. Wale wagonjwa nimetamka uponyaji, wasio na matumaini Baba nimenena matumaini katika jina la Yesu Kristo. Wasio na nguvu nimewanenea nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Lord, I give you the praise. And Lord, I worship you, for great is your Lord, my Father. Baba, ni asante kwa maana Mungu utazidi kutujenga zaidi kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo. I give you the praise. And Lord, I worship you. Maybe you are there, you have not given your life to Jesus. You are watching us online. Maybe you are here, you have not yet given your life to Jesus. I want to pray with you and I believe that God shall transform your life in Jesus' mighty name. Uko pale hujaokoka na unasema, mchungaji, nimesikia hii neno na ningependa siku ya leo nikabidhi maisha kwa Yesu Kristo. I will pray with you. Wherever you are, kule online, mahali mnatutazama, I want to pray with you. I believe that you are hearing this message. Lord, I thank you for everybody that has heard your word. I pray that, Lord, that my Father, that you may transform their lives, my God. Mungu onekana kwao katika jina la Yesu Kristo. I want, wherever you are, just pray with me. Bwana Yesu, ni asante kwa neno lako. Nimetubu jioni ya leo. Baba nisamehe. Baba nitakase katika jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo namkana shetani na ila zake zote. Kutoka siku ya leo nimeamua kutembea nawe. Nimeamua kuacha njia za giza na Baba kutembea nawe katika jina la Yesu Kristo. Okoa maisha yangu, okoa mwili wangu Baba, najikabidhi kwako ili Bwana ukanibadilishe. Kutoka siku ya leo ninakiri na kinywa changu ya kwamba nimeokoka katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Lord, I give you the praise and I worship you. Let's celebrate Jesus in a better way. Tumpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi. Hallelujah. Let me finish as I say that to our online viewers or followers, this is the Regis Pentecostal Church. We are located along Kiambu Road. So just purpose to worship with us. Plan a day you come, we worship with us. Tumewakaribisha zaidi katika kanisa hili la Mungu. And just feel that you are in the right place. Hata ukituwatch kule, just feel that you are in the right place. Bwana asifiwe. May God help you all and may God deliver you. On Sunday tuko hapa, karibuni tena na tena. We want to give a offering or maybe the tithe to our media. You can give us the number and I believe. Yeah.
One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch.
Amen, amen, amen. I namkaribisha, I wish to invite Elder Mathenge to come here. You greet us and you pray for the offering. Amen.
Need your touch. One